Kitengela ni kati ya maeneo yaliyojulikana kwa maandamano mwaka 2000 na hata mwaka 2024 na hata mwaka 2025.
Naam, wakati huu kuna utulivu japo maduka yamefungwa. Sasa tunaungana na mwanahabari wetu David Muthoka, yuko katika maeneo hayo na tunampa fursa sema wanayosema watu wa Kitengela kuliko na nyama choma tamu.
Muthoka, zamu ni yako.
Naam, Nick Naruga, bila shaka mumegonga ndipo. Umesema kwamba katika kipindi cha miaka 2 iliyopita hili ni eneo ambalo limehusishwa na mbio za paka na panya baina ya maafisa wa polisi na waandamanaji, ila leo hali ni tofauti kabisa. Utaona kwamba hata picha tunazokupa ziko sawa kabisa. Wakati mwingi unapata picha zinakimbia kimbia, lakini leo kuna utulivu, tunapata hata fursa ya kuzungumza pasi matatizo yoyote. Shida tu, Ruga, umesema kwamba ni eneo ambalo lenye nyama choma tamu. Tumejaribu kutafuta hatujapata, manake kama mlivyosema biashara nyingi zimefungwa, na sio tu katika maeneo ya kula bali pia katika maduka kama vile supermarket, maduka ya kuuzia dawa, maduka ya kuuzia chakula au nafaka. Na bila shaka tunachoona tu ni bodaboda au pikipiki ambazo zinatoka eneo moja hadi lingine, pia zile kwa lugha ya Kiingereza tu ama mtaani wanaziita tuktuk ambazo zinabeba abiria ambao wanatoka eneo moja la Kitengela hadi lingine, lakini haziko nyingi, manake hata tutaona kwamba wengi wa waendesha bodaboda leo wametulia tu katika vituo vyao, hakuna biashara, manake watu wengi leo hawajaingia Kitengela. Hili ni eneo ambalo kwa kawaida huwa hata wakati kama huu utapata msongamano wa kiasi fulani, lakini leo unaona barabara ziko tupu, waendesha bodaboda wametulia tu tuli pale kama maji ya mtungi katika maeneo yao au vile vituo, wateja ni wachache sana. Kama nilivyosema, nyingi za biashara zimefungwa, ni chache tu zilizofunguliwa, lakini utaona kwamba wale wanaouza katika yale maduka utaona kwamba wako katika hali ya eti eti, japo kuna utulivu, utaona kwamba wakati wowote wako tayari kufunga biashara na kuondoka, na hivyo basi ni taswira ya Kitengela. Kama kawaida, hapa ni mahali ambapo wakati kama huu utapata kwamba moto au magurudumu yameshateketezwa kwenye barabara, yamewashwa, hakuna usafiri, hakuna biashara inayofanyika, hakuna chochote. Lakini leo utaona kwamba hali ni tofauti kabisa, kuna utulivu. Maafisa wa polisi wengi tu utaona wametulia tu, wanapiga gumzo na wenzao pale, kama unavyoona katika picha hiyo. Wengine hata wako kwenye simu wanafuatilia fuatilia matukio katika sehemu zingine, wengine pia wako wanapiga tu raundi katika eneo hili au ukipenda kupiga doria, lakini hatujaona makabiliano ya aina yoyote kati ya waandamanaji na maafisa wa polisi, japo tu tuliona awali pale mwendo wa saa 4 hivi unusu tukielekea mwendo wa saa 5 tuliona watu wawili watatu ambao walikamatwa wakiwa kwenye gari, japo tutakuwa tukijaribu kuthibitisha, je, walikamatwa kuhusiana na maandamano haya au ni kipi kilikuwa kikitendeka baadaye kutoka kwa kamanda wa polisi eneo hili la Kajiado. Lakini ndiyo hali halisi ya Kitengela, kuna utulivu, japo licha ya utulivu huu ni machache tu yanayofanyika. Utaona kwamba biashara zimefungwa nyingi, na wengi wa wakazi pengine utaona wameamua kukaa nyumbani. Nitakuwa nikirejelea tu kwa kifupi, mbona sababu tu, maanake tumekuwa tukipekua pekua hasa kutoka kwa wale wakazi hapa, mbona leo Kitengela kuko hivi? Maanake pia wanafurahia utulivu huu, lakini tunaelezwa kwamba maafisa wa polisi walianzisha operesheni ya kuhakikisha kwamba kuna utulivu kuanzia mwanzoni mwa wiki hii. Wamekuwa wakifanya vikao siku nenda siku rudi na viongozi wa sekta mbalimbali, viongozi wa sekta ya bodaboda, ile business community kwa lugha ya kwa Kiingereza au Kimombo pia, wakitaka kuelewa ni wapi kuna ile mianya ya vurugu au mianya pia ya maandamano kutukia katika eneo hili. Na jana usiku tunaelezwa kwamba kulikuwa na roadblocks katika maeneo tofauti tofauti kukuja hapa Kitengela, maanake tunafahamishwa baadhi ya wanaoandamana sio wakazi wa hapa, baadhi ya wanao hata leta vurugu na kupora maduka sio wa hapa, na kumekuwa na ukaguzi mkali tangu jana usiku saa 2 usiku hadi sasa hivi, na hivyo na ndio maana pengine unaona kwamba kwa kiasi fulani wale maafisa wa polisi wamepenya na wameweza kuhakikisha kwamba eneo hili leo hii halishuhudii Maandamano halishuhudii pia vurugu, maanake wakati mwingine kuna ile vurugu, watu pia wanaumizwa, wengine wanapigwa risasi kama siku za hapo awali au kama siku zingine au maandamano ya hapo awali. Kwa hivyo Nick na Ruga, tuko hapa. Pengine kumetulia tulia, ulisema kwamba ni eneo lenye nyama tamu sana, sijui kama tutapata fursa manake kama nilivyosema nyingi za biashara zimefungwa, nyingi za hoteli zimefungwa, lakini letu tu ni jicho. Pengine siku inavyosonga tunaweza kujionea watu ambao watakuwa wakitokea barabarani kuandamana. Kumbuka leo ni miaka miwili tangu Juni 25 mwaka 2024. Ruga na Nick Eval. Ruga Eval na Nick Wambua kwenye studio.
Muthoka, asante, asante sana David. Nadhani kwamba hujasema ukweli, manake huu mkanganyiko ni mtu ambaye amekula nyama tayari, lakini ukikosa nyama katika eneo hilo la Kitengela, Muthoka, usikose nyama ya ulimi. Shukran ule Muthoka kutoka kaunti ya Kajiado.
Nyama ya ulimi.
Na akikosa asikose yote, akose kimoja kingine kipatikane.
Asante sana David Muthoka, mtazamaji, na ndio taswira kamili kutoka upande huo wa Kitengela.
Naam.